Ukiwa umekaa kwenye utulivu, mtu wa Mungu, na kukumbusha tena, ili ni kongamano la neno la Mungu na maombi. Na kichwa cha somo, maono ya kongamano hili ni uamsho na urejesho. Lakini kichwa cha somo ni Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ndani yako na ndani ya kanisa. Na nilishaanza kukwambia uwezo maana yake nini, na nilikuonyesha, nilikupa maana kama mbili au tatu, nilikupa maana kama tatu. Na mstari tuliokuwa tunasimamia ni ule Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10. Nikakwambia kwamba uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Ukisoma kwenye ule mstari wa 8 na wa 10 katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, niliweza kukuonyesha na nikakwambia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 ya kwamba na Stefano, mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Na wale wanaosoma maandiko, Stefano alikuwa moja ya mashemasi 7 waliokuwa wamechaguliwa ili wawekwe kwa ajili ya kuwahudumia watu. Walikuwa wahudumu wa mezani, kuwagawia wajane vyakula na misaada. Walichaguliwa kuwa wahudumu, alafu mitume wabaki wakihudumu kwa ajili ya neno. Na unaona sifa zao ili waweze kuchaguliwa. Utaona sifa ziliwekwa kianzia ule mstari wa 3. Anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tudumu machoni pa mkutano wote. Afu Biblia inasema wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Alafu kule mbele inasema na Filipo na Prokoro. Lakini Stefano wanataja sifa zake alizokuwa nazo katika wale 7, kwamba alijaa imani na Roho Mtakatifu. Alijaa. Na ule mstari wa 8 unasema, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Kwa hiyo unagundua uwezo ambao ulikuwa ndani ya Stefano ndio uliokuwa unamwezesha kufanya ishara na maajabu kati ya watu. Manake kwa lugha nyingine, matokeo yaliyoonekana kwenye maisha ya Stefano yalitokana na uwezo wa kimungu uliokuwa unatenda kazi ndani yake. Ule uwezo ndio uliosababisha yale matokeo kwenye maisha ya Stefano. Kwa hiyo tunapojifunza hivi, Roho Mtakatifu anataka nini? Utakuja kugundua lengo lake ni kwamba maisha yetu kama watoto wa Mungu yanatakiwa kuwa maisha yaliyojaa matokeo, maisha ambayo yana matokeo. Watu wakiona matokeo wanasema huyu ndugu ana Mungu kwenye maisha yake. Kwa Roho Mtakatifu anapotufundisha hivi, kuna jambo amelikusudia kwamba watoto wa Mungu wasiishi maisha ya ukawaida kawaida, Watajuaje kwamba umeokoka? Watajuaje kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Watajuaje kama wewe ni Mkristo? Kuna matokeo lazima yaambatane na wewe maisha yako, ambayo yakionekana yanamfunua Mungu uliye naye. Sasa nikakueleza uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Kwa lugha nyingine, mtoto wa Mungu, kuna vitu kwenye maisha yako haviwezi kutokea mpaka uwezo unaosababisha hivyo vitokee uumbike ndani yako. Narudia tena, kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo Mungu alikusudia vitokee, haviwezi kutokea mpaka ule uwezo unaosababisha mambo kutokea uumbike au uamshwe ndani yako, ndipo hivyo vitu vitaanza kutokea. Maana yake uwezo ni kibebeo cha matokeo. Kama unaomba unasema, Mungu nataka nikuone, nataka nione mabadiliko, nataka niyaone ambayo Mungu, maisha yale ambayo Mungu ulinikusudia. Uwezo, Mungu anaachilia uwezo ndani yako ambao ndio utakaosababisha hayo matokeo kuonekana. Nikakueleza, ukiupoteza uwezo umepoteza maisha. Uwezo wako ukiharibika, maisha yako yameharibika. Nazungumza uwezo wa ndani. Ukiharibika, maisha yako yameharibika. Kwa sababu matokeo unayoyataka kwenye maisha yako yanategemea uwezo ambao Mungu anauachilia ndani yako. Yanategemea uwezo ambao Mungu anauachilia ndani yako. Matokeo unayohitaji kuyaona kwenye maisha yako katika maeneo yote yanategemea uwezo ambao Roho Mtakatifu anauachilia ndani yako. Nikakusomea kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Angalia neno la Mungu linavyosema. Kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Maana yake uwezo ndio ulioleta matokeo yanayoitwa mimba. Sara hakupokea mimba kwa imani, bali alipokea uwezo kwa imani. Ule uwezo ndio ukasababisha yeye apokee mimba. Kuna vitu unamuomba Mungu na unamlilia Mungu kwenye maisha yako kwamba Mungu akukumbuke, kwamba Mungu akutazame, kwamba Mungu avitende, kwamba Mungu asababishe vitokee. Lakini neno la Mungu linatufundisha kwamba wakati Sara, Mungu akiwa amemwahidi mume wake Ibrahim kwamba nitakupatia mtoto, nitakupa uzao kwa huyu mwanamke anayeitwa Sara, Mungu alichofanya ili kile alichosema kipate kutimia, Biblia inasema kwa imani Sara alipokea uwezo. Kumbe huwa tunapokea, kuna uwezo wa kimungu ambao huwa tunapokea ndani yetu. Tunapokea, na tukishapokea ule uwezo, ule ndio unaanza kusababisha matokeo ambayo kwayo Mungu aliachilia ule uwezo ndani. Kwa imani Sara akapokea uwezo wa kuwa na mimba. Wakati wake ulikuwa umepita, lakini kwa imani alipokea uwezo. Kwa kumbe unahitaji kupokea uwezo kwenye maisha yako ili baadhi ya vitu unavyovihitaji kwenye maisha vipate kutokea. Maana nyingine, uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani.
Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani. Yohana ile 1:12. Injili ya Yohana ile 1:12. Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani katika ulimwengu wa roho. Unapojifunza shule ya utambulisho utakuja kugundua kuna aina ya vitu kwenye maisha ya mtu huwa vinavutwa na utambulisho alio nao. Ndio maana utambulisho ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna aina ya vitu kwenye maisha vinavutwa na utambulisho ulio nao. Kama utambulisho ukikosekana, vitu ambavyo huwa vinavutwa na huo utambulisho huwezi kuvipata. Sasa uwezo huwa unatengeneza utambulisho. Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani. Yohana 1:12, angalia neno la Mungu linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kiendelea mstari wa 13 anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo wa kuwaje? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kuwa mtoto wa Mungu ni utambulisho. Tena unaitwa utambulisho wa kiuzao. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unapotembea, mbingu na nchi zinaanza kukutambua kwamba huu ni uzao wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Na roho zote kwenye ulimwengu wa roho, mapepo, majini, nguvu za giza zinaanza kutambua. Kinachofanya zikutambue sio kwa sababu unasali, sio kwa sababu umekaa kanisani miaka mingi, sio kwa sababu unahubiri, sio kwa sababu wewe unatumika mbele za Mungu. Ili upate utambulisho wa kuwa mwana, wa kuwa mtoto wa Mungu. Ukisoma maandiko, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Maana yake ndani yao kuliachiliwa nguvu, na ile nguvu ikawa inawafinyanga, inawatengeneza ili wawe watoto wa Mungu aliye hai. Ndani yao kuliachilia nguvu inayoitwa uwezo, ikaanza kuwatengeneza ili wawe na utambulisho wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kuwa mtoto wa Mungu sio tu unaitwa mwana kikawaida. Wewe ni utambulisho maalum ambao mbingu zinakutambua. Kuna vitu ambavyo huwa wanapewa watoto wa Mungu tu, na kuna vitu ambavyo watu wote wanaweza kupokea, awe ameokoka au hajaokoka, awe mchawi, awe mganga wa kienyeji, awe mtu wa Mungu, awe mlevi, awe kahaba, anaweza kupokea. Lakini kuna vitu ambavyo wanapokea wenye utambulisho wa kuwa watoto wa Mungu tu. Kwa hiyo uwezo huwa unatengeneza utambulisho. Uwezo unatengeneza utambulisho. Maana nyingine, uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya jambo inavyotakiwa. Watu wengi wanafanya mambo mbalimbali kwenye maisha yao, lakini ni wachache wanaofanya mambo inavyotakiwa. Siku moja nikiwa najifunza masuala mbalimbali ya juu ya kufanya mambo, nikajifunza jambo moja, nikakutana na jambo moja ambalo Mungu alikuwa akinifundisha kwamba watu wengi wanafanya vitu vizuri, lakini ni wachache wanaofanya vitu sahihi. Ni rahisi kufanya kitu kizuri, lakini sio rahisi kufanya kitu sahihi, kwa sababu kufanya kitu sahihi ni zaidi ya kufanya kitu kizuri. Kwa mbele za Mungu unaweza ukafanya kitu kizuri, lakini wachache wanaofanya vitu sahihi mbele za Mungu. Lazima awe na uwezo aliojaliwa na Mungu mwenyewe Utakaomwezesha kufanya vitu sahihi kwenye maisha yake. Kwa hiyo uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya, kutenda jambo inavyotakiwa. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Angalia neno la Mungu linavyosema mahali pale. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Angalia neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Nataka uone mstari wa 11. Anasema mkiwezeshwa. Sema tukiwezeshwa. Maana yake hawawezi wenyewe. Ni kweli pale juu amesema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Alafu anasema mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Lakini angalia mstari wa 11 kwamba kuenenda kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana, maana yake ni kuenenda kwa kutenda sawasawa na wito wako, sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa. Yani maana yake uishi sawasawa na vile Mungu alikusudia uishi. Alafu wakati unaishi, utakapokuwa unaishi namna hiyo, anasema kinachotokea ni kumpendeza kabisa. Alafu mkizaa matunda kwa kila kazi njema, maana yake kuna kazi mbaya, maana yake kuna kazi ambazo si njema. Anasema mkizaa matunda kwa kila kazi njema, kwa kila kazi njema. Lakini anawaambia mstari wa 11, mnawezaje sasa kufanya haya yote? Angalia, anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote, mkiwezeshwa kwa uwezo wote, mkiwezeshwa kwa uwezo wote, mkiwezeshwa kwa uwezo wote, kwa kadri, maana yake kwa kiwango, maana yake kwa kipimo. Kwa kipimo gani? Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Kwa hiyo anazungumza nini kwenye mstari? Haijalishi unajua unatakiwa kufanya nini, lakini pasipo uwezo huwezi kufanya. Ndio unasikia mtu anakwambia, mimi kwenye moyo wangu nimekuwa nikitamani sana, nimekuwa nikitamani sana, nimekuwa nikitamani sana mtumishi, kitu gani amekosa? Kuwezeshwa na uwezo. Ndio maana anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Maana yake ili waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana, kilichokuwa kinahitajika ni kuwezeshwa kwa uwezo wote ili waweze kutenda sawasawa. Ndio maana nimekuambia uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Inavyotakiwa maana yake sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake sawasawa na Mungu alivyokukusudia kwenye maisha yako. Maana yake kama ni kuishi, maana yake kama ni kufanya chochote hapa duniani, kama ni biashara unafanya sawasawa na vile Mungu alikusudia ufanye. Kama ni kiwango cha kimaisha, unaenda umbali ambao Mungu alikusudia uende. Hautakubali kukaa chini, hautakubali kulizika. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba Mungu ameweka uwezo ndani yangu ya kufika umbali ambao yeye alikusudia nifike. Hiyo kitu ikiweko ndani ya moyo wako, Ndio maana unashangaa watu wengine wanaanza kusema, mbona ana kila kitu, mbona ana kila kitu, lakini hatulii, lakini halali, lakini hapumziki, kwa sababu ndani Mungu ameweka uwezo unaomwezesha ili aweze kuyatimiliza mapenzi yote ya Mungu. Haleluya, haleluya. Huwezi kuwa mvivu uwezo huu ukikaa ndani. Kwa nini tunakuwa wavivu kwenye maombi? Kwa nini tunakuwa wavivu kusoma neno? Kwa nini tunakuwa wavivu kufanya shughuli za mikono? Kwa nini tunakuwa wavivu kufanya kazi? Kwa nini tunakuwa wavivu? Ni kwa sababu saa nyingine tunatamani kabisa kwamba ungeweza kufanya kazi, ungeweza kwenda kule na kule. Ndio maana Mkristo anapofanya kazi yoyote, awe analima, kulima kwake kunatakiwa kuwe kama ibada. Lazima afanye kwa bidii na kwa akili na kwa nguvu zote, kama vile anafanya kwa Mungu aliye hai. Akifanya biashara hivyo hivyo, kwa sababu katika biashara yake anatakiwa mzalie Mungu matunda. Niliwahi kuambia mahali pengine, umewahi kutana na mkulima ambaye ameingia agano na Mungu kumpendeza Mungu akiwa duniani. Kabla hajaenda kulima anakaa mbele za Mungu kuomba, na anaweka mikakati na mipango kwamba kwenye kilimo changu ninahakikisha kwamba sehemu hii ni ya Mungu. Nitakapovuna nimeweka kabisa kabisa mikakati kwamba nitahakikisha ufalme wa Mungu unaenea, ufalme wa Mungu unajengwa kwa namna hii. Kwa nini anahangaika namna hii? Anajua kabisa kwamba katika shughuli yoyote ninayofanya lazima nifanye nikimzalia Mungu matunda. Lakini nawezaje sasa? Ni kwa kuwezeshwa na uwezo ambao Mungu anaachilia ndani yako. Uwezo usipokuwepo hautafanya inavyotakiwa. Utafanywa kama vile unalazimisha. Utatenda jambo kama vile unalazimishwa. Ukiambiwa ufunge, unaona kama vile kuna mtu anakulazimisha. Ukiambiwa omba, unaona kama vile kuna mtu anakusukuma. Lakini kuna vitu ukielewa, utalia mbele za Mungu, utagundua na namhitaji Mungu kuliko nilivyokuwa nafikiri, kwa sababu ndani yangu kuna maisha yamekwama, kuna matokeo siyaoni, kwa sababu kuna uwezo nilitakiwa kupokea kutoka kwa Mungu haupo. Hautaomba kawaida. Hawezi kuomba kawaida. Hawezi kuomba kawaida. Hawezi kuomba kawaida. Hawezi kusoma neno la Mungu kawaida. Haiwezekani. Hawezi kufanya kazi kawaida. Hawezi. Hawezi kulala kama wengine. Ukilala kama wengine, ukaamka kama wengine, utawaza kama wengine, utafanya kama wengine, na hutakaa uone matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma maandiko yanaeleza wazi. Ukisoma maandiko vizuri, ukizungumza habari ya kuomba, utasikia anasema mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa bidii. Ukiongea habari ya kufanya kazi, kasome hekima za Suleiman kwenye Misali, utaona akikwambia, na amekemea sana kitu kinaitwa uvivu, amekemea sana. Ukimchukulia kwa ukawaida, Mungu wako atakuwa wa kawaida. Ukimchukulia kwa userious, ukamchukulia kwa moyo uliopondeka na kwa userious mkubwa, Mungu wako naye atajifunua kwa userious. Kama unanielewa sema amen. Uwezo. Sasa tunaposema Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo ulioko ndani yako, uwezo wa kimungu, nikakwambia lile neno uamsho Linahusiana na utukufu. Angalia ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Kuna mahusiano, kuna uhusiano kati ya uamsho na utukufu wa Mungu. Wakolosai ile 1 mstari wa 11 anasema hivi, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Sasa angalia, anaanza na mkiwezeshwa kwa uwezo wote, afu mbele anasema kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Alikuwa anawaambia nani? Alikuwa analiambia kanisa lililoko Kolosai. Hili ni kanisa la Mungu. Anaongea nalo. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Kwa kadri, maana yake kuna viwango vya nguvu ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unapofunuliwa, watu wa Mungu, na uweza, nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida huwa inafunuliwa kwenye maisha ya mtu ambaye utukufu wa Mungu umefunuliwa. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu. Sasa kuna uhusiano kati ya uamsho na utukufu. Ndio maana tunaposema Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo. Ngoja nikupe maneno machache. Neno uamsho. Neno uamsho una maneno kama manne au matano ya Kiyunani yaliyobeba maana ya neno uamsho. Maneno kama matano. Sasa angalia. Neno la kwanza linaitwa anastasis. Anastasis inaandikwa hivyo hivyo, anastasis. Anastasis, ila s ya mwisho ile weki i, weki e mwishoni. Unaandika tu hivyo hivyo anastasis. Ni neno la Kiyunani hili, au tunaweza kusema neno la Kigiriki ambalo maana yake ni kusimama tena au kufufuka, kufufuliwa kutoka katika wafu. Kwa unaposikia uamsho, maana yake kile kilichoanguka kinasimama tena. Kufufuka, kufufuliwa kutoka katika wafu. Ndio maana ya hili neno anastasis. Anastasis ni neno la Kiyunani lenye maana ya kusimama tena, kufufuka, kufufuliwa kutoka katika wafu. Na hili neno la anastasis ni maarufu sana kwenye Agano Jipya. Kwa unaposikia uamsho, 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 maana yake kusimama tena. Ukisikia wanasema uamsho kwenye kanisa, maana yake kanisa lisimame tena. Kuna mahali limeanguka, kuna mahali limepoa, kuna mahali limeharibika, lisimame tena. Unaposikia uamsho, maana yake lifufuliwe. Anastasis. Ukisoma kwenye ile Yohana 11 mstari wa 25. Yohana 11 mstari wa 25. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema mimi ndimi ufufuo. Yohana 11 mstari wa 25. Angalia haraka haraka. Yohana 11 mstari wa 25. 11 mstari wa 25. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Hasa hili neno alilotumia hapa kwenye Yohana, ukienda kwenye lugha ya asili, hili neno mimi ndimi ufufuo, maana yake alikuwa anasema mimi ni anastasis.
Kwa lugha ya Kiyunani, ambayo anastasis, hii ni Greek language. Anastasis maana yake ufufuo, kufufuliwa kilichokufa. Kwa hiyo neno uamsho lina maana ya kufufuliwa kilichokufa. Tunaposema Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ulioko ndani yako, maana yake tunasema Roho Mtakatifu anavyoweza kusababisha ule uwezo wa kimungu ambao ni kama vile haufanyi kazi, ni kama vile umeanguka, ule uwezo wa kimungu kusimama tena na kuanza kuonekana ndani yako. Maana yake tunamaanisha ule uwezo wa kimungu uliofishwa ndani yako. Uwezo wa kimungu unaweza kufishwa. Unaweza kufishwa na dhambi, unaweza kufishwa na vitu mbalimbali. Ule uwezo uliofishwa, kufishwa maana yake kupoteza ubora, kufishwa maana yake kuuawa, kufishwa maana yake kuharibiwa. Ule uwezo uliouawa, ule uwezo uliopoteza ubora, ule uwezo uliopoteza uhai hauleti matokeo tena. Ulikuwa ukitamka neno, kila kitu kinatii, kila kitu kinaheshimu. Leo unatamka neno lile lile, lakini kwenye ulimwengu wa roho neno lako haliheshimiwi, mapepo hayatii, nguvu za giza hazitii, uumbaji wa Mungu hautii, mbingu haziheshimu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezo umepoteza ubora. Roho Mtakatifu anapoamsha, maana yake anarejesha, anauisha, anafufua. Maana yake anafanya ule uwezo uwe hai tena, kwamba ukitamka neno lako linakuwa na power kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ya Roho Mtakatifu kuamsha uwezo, anastasis. Yesu akasema mimi ni ufufuo na uzima. Neno la pili tunapozungumza juu ya uamsho, uamsho maana yake nini? Neno la pili la Kiyunani, neno la pili la Kiyunani ni metanoia. Metanoia maana metanoia inaandika hivyo hivyo, metanoia. Metanoia neno la Kiyunani hivyo hivyo, metanoia. Metanoia maana yake ni toba. Hili neno la Kiyunani linamaanisha toba, mabadiliko ya moyo na nia. Ukisoma hili neno inaonekana si uamsho wa moja kwa moja, ila ni matokeo ya sehemu ya uamsho. Maana mahali palipo na uamsho, toba ya kweli hutokea. Uamsho ukitokea, watu wanalia machozi, wanatubu kwa kulia, wanamuona Mungu huyu hapa. Mungu anamulika maisha yao. Ukiona watu wanatubu kwa kuigiza, bado kitu kinachoitwa uamsho. Unakumbuka Yesu alipokutana na Petro akiwa anavua samaki, akiwa uchi, alipomwambia twende tukavue, peleka chombo kule ndani, baada ya Injili, peleka chombo. Peleka chombo. Unajua Petro alijitolea mtumbwi, alafu akiwa na majeraha moyoni. Inawezekana tena alikuwa na madeni na nyumbani wanasubiria kitoweo, alafu samaki hajapata usiku mzima. Alafu Yesu anamwambia nipe huo mtumbwi. Yaani Yesu anakuambia utoe wakati hali ni mbaya. Unajua Petro alichosema? Akasema hamna shida bwana mkubwa, tuingie ndani. Akasema nisogeze kwa ndani. Kwa akakaa kwenye mtumbwi. Biblia haisemi alihubiri kwa masaa mangapi, lakini alihubiri. Akapiga injili pale, akapiga. Alipomaliza akautazama utii wa Petro pamoja na majeraha ya moyo na mahangaiko. Unajua mtu amekosa kitoweo. Wewe umewahi kwenda kufanya biashara ukakosa, unarudi moyo wako ukiwa salama? Moyo unaumia. Petro yuko kwenye maumivu ya moyo, alafu Yesu anamwambia nipe mtumbwi wako. Ungekuwa wewe Petro ungefanyaje? Ungesema nafikiri ananijaribu huyu. Nipe mtumbwi wako, alafu sio nipe niendeshe, niendeshe mwenyewe pamoja na majeraha yako, niingize huko ndani.
Alafu wewe nisubiria hapa. Wewe una majeraha, Yesu anakuambia subiri hapa. Anaanza, ufalme wa mbinguni umefanana. Petro anamsikiliza. Petro hakuelewa somo, injili hakuielewa, kasome maandiko vizuri. Yesu amehubiri injili mpaka mwisho, lakini Petro hajaamini. Kwanza ana majeraha, pili unamchelewesha. Watu wamekuja kutafuta pale samaki. Unasema Yesu kwa nini alihubiri kule ziwani? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaenda kutafuta samaki kwenye lile ziwa. Kwa wako waliokaa pale wanasubiria samaki. Alafu Yesu, sikilizeni, ufalme wa mbinguni umefanana. Petro haelewi kitu. Yeye ametulia tu pale na pensi yake ya kuvulia. Kwenye kuvua unavaa pensi, uvai suti kama mimi. Kipindi kile, sijui sasa hivi. Kapiga pensi na kifua kiko wazi. Alafu amekaa pale anasikiliza tu, haelewi kitu. Baadaye Yesu akamwambia, sikiliza, twende mpaka kilindini ukatweke nyavu. Akamtazama akasema, Bwana mkubwa, sisi tumekesha. Yaani kama anamwambia sisi ndio wataalamu sisi. Hii kazi hatujaianza jana. Alafu anamtazama anayeongea kwanza anamzidi umri. Yaani Petro anamzidi Yesu umri kwenye mwili. Alafu anamtazama anamwambia, sikiliza, sisi ndio wataalamu wa hili ziwa, tumezaliwa hapa. Tunajua samaki wanapatikaneje. Tumekosa samaki usiku. Huwezi kutuambia tena sasa hivi kwamba tukavue. Na unajua kilichotokea? Biblia inasema Petro akasema, kwa neno lako. Sema kwa neno lako. Kwa maana yake lile neno lilipotoka kwa Yesu kwenda kwa Petro lilikuwa na mamlaka. Akasema kwa neno lako tutaenda. Walipofika wameweka nyavu. Yesu anajua mahali ambapo wewe hujui, anajua maisha yako yanapatikana wapi. Unaweza unahangaika sana, lakini Yesu anajua. Akasema twende. Walipofika, Biblia inasema akaweka. Alipoweka hawakusubiri sana, nyavu zimejaa samaki. Kaanza kuhangaika, hii imekuwaje? Akaita watu waje wasaidie kubeba, wakasaidia, nyavu hadi zinatatuka, samaki ni wamejaa. Wakawavua wakaweka kwenye chombo. Walipoweka kwenye chombo, unasikia kilichotokea. Petro akamtazama hivi akasema, kule ulikokuwa unahubiri mimi sikukuelewa, lakini hii Alafu akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Unaelewa maana yake? Amekutana na Bwana. Uamsho unapokuja unakuja na toba ndani yake. Hakuna mtu atakayekuambia tubu. Unalia machozi, unamwambia Mungu, namna hii sio kawaida, namna hii sio kawaida, namna hii sio kawaida, mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia usiogope, kuanzia leo unakuwa mvuvi wa watu wewe. Yesu aliangalia lini? Ule utii wa kabla. Ndio maana jifunze kutii, haijalishi uko na hali gani. Ukisikia neno la Mungu na ndani yako unashuhudiwa, tii kwa unyenyekevu. Kuna vitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Neno lingine, haraka haraka, neno lingine. Neno lingine, my Lord. Neno lingine. Neno lingine ni zoe, inaitwa zoe. Ina maneno mawili, zoe. Maana yake ni kuhuisha au kuleta uhai au kutoa uzima. Tunaposema uamsho, maana yake ni kutoa uzima, kuleta uhai au kuhuisha. Warumi 8:11 utakutana nayo maneno. Roho yule aliyemfufua Yesu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kuhuisha maana yake ni kutoa uzima. Uamsho maana yake kuhuisha, kuleta uhai au kutoa uzima. Kwa tunaposema Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ndani yako, maana yake anatia uzima ule uwezo uanze kufanya kazi sawa sawa. Yohana 6:6 utaangalia pale. Roho ndiye anayehuisha, maana yake anatoa uzima. Kwa lugha nyingine, ukitaka chochote cha kimungu ndani yako kiwe na uzima, lazima Roho Mtakatifu ahusike kuleta huo uzima.
Na anapohusika kutoa uzima, tunaunganisha haya maneno yote kwamba anaamsha. Maana yake anakifanya kiwe hai, anakifanya kiwe na uzima. Neno la mwisho jioni ya leo, neno la mwisho, maana ya utukufu, maana ya uamsho kwa Kiyunani tunasema egiolo, yani E G I E R E R R O, egi. Kwa Kiswahili tuseme egielo, egiero, egiero, E G E E R O. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuinua, kuamsha katika usingizi, kuamsha katika usingizi. Limetumika sana katika Biblia kuhusu kuamshwa kwa Yesu na wengine waliokufa. Mathayo 28:6 na Yohana 5:21. Utaona kuamshwa kwa wengine waliokufa. Ili neno lile pale unaposikia akafufuka, maana yake akaamshwa kutoka katika usingizi. Neno la Kiyunani ni hili. Ungesoma Biblia ya Kiyunani usingekuta na lile neno walilotumia la Kiswahili, wametumia hili nililokusomea. Sasa haya yote yanamaanisha uamsho, kuamshwa kutoka katika usingizi. Usingizi maana yake nini? Unakuwa huna ufahamu wa kujitambua. Yaani mtu anao uwezo lakini hajitambui kama anao, amelala. Unakuwa huna ufahamu, huna uelewa wa kujua kwamba hiki kitu ninacho. Kama umeelewa sema amen. Kama umeelewa sema amen. Kama umeelewa sema amen. Sasa uamsho unavyohusiana moja kwa moja na utukufu wa Mungu. Cha kwanza, uamsho ni matokeo ya huzulio la Mungu kwa utukufu wake. Na matokeo haya yanapokuwepo, utasikia sauti ya Mungu, utaiona nguvu ya Mungu, utauona uzuri wa Mungu kwenye maisha. Hapa ndipo unasikia mtu anakuambia wokovu ni mzuri kuliko chochote. Utasikia mtu anasema Yesu ni mzuri kuliko chochote. Sio kwa sababu amepewa hela. Kuna uzuri anaosikia kwenye maisha yake kuliko uzuri wowote aliowahi kusikia. Sio kwa sababu ameponywa magonjwa, hapana. Ukishasikia sentensi ya namna hiyo kwa mtoto wa Mungu, ujue ni utukufu wa Mungu umedhihirika. Maisha yake yameamshwa. Kwa hiyo Mungu anajifunua ndani yake kwa utukufu wake. Kwa hiyo ule uzuri unaanza kuonekana ndani. Hujai kuona mtu ameokoka lakini analalamika wokovu ni kama mwiba kwake? Na ninataka niwaambie kabisa, wokovu ni mwiba kabisa, ni kama mwiba. Kama Mungu aliyekupa wokovu hajifunui kwenye maisha yako. Wokovu ni kama mzigo mzito. Lakini nakuhakikishia wokovu ambao Yesu anajifunua kwenye maisha yako, utukufu wake unaonekana, ni maisha mazuri ambayo dunia nzima ungetamani wawe nayo. Ndio maana mtu akipata wokovu wa namna hiyo utashangaa, anatamani kumshuhudia kila mtu, kumwambia kwa Yesu kuzuri. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi hawana ujasiri, hata wakitoka hapo nje ukiwaambia kashuhudie watu, kawaambie kwa Yesu kuzuri, utasikia hana ujasiri wa kusema kuzuri, kwa sababu kuna vitu kwenye maisha yake vimekufa. Maisha yamepigika ya kiroho mpaka ya kimwili. Atasema uzuri wa Yesu kwenye nini? Lakini utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, unauona uzuri wa kimungu, unaiona sauti yake. Ndio maana andika tu haya maandiko uone. Andika kile kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili, Petro wa pili, ile waraka wa pili wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 17.
Wa 17 hadi wa 18 anasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Sikiliza watu wa Mungu, uamsho unapokuja, unapotokea kwenye maisha, kama ni kwenye familia, ile familia inaitwa familia takatifu. Oh, mwingine hajanielewa. Uamsho unapotokea kwenye kanisa au hapa tulipo, hapa panageuka, panaitwa mahali patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ule uamsho unapotokea unadhihirisha utukufu wa Mungu aliye hai. Na utukufu wa Mungu ukionekana hapa mahali panageuka, panaitwa patakatifu. Ndio maana uamsho ukitokea baani, yani eneo ambalo lilikuwa ni kilabu, watu wanakunywa pombe, ghafla uamsho ukatokea, watu walikuwa wanakunywa pombe, wanapiga bia safari moja, ghafla Roho Mtakatifu akaingia kule ndani, watu wakajaa Roho, wakaanza kunena kwa lugha, wanaanza kuondoa chupa wenyewe, hakuna aliyeambiwa ondoeni, wanabeba vile vyupa wanavitoa nje. Unasikia ile baa miziki imezimwa, watu ni ri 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 ri, wananena wananena, wanaomba. Ghafla uliokuwa unaifahamu baa panageuka, panaitwa patakatifu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu uamsho umekuja na utukufu wake, na utukufu kisha kuja, kilichokuwa kimekufa kinakuwa hai. Wale waliokuwepo pale kama wenye dhambi, dhambi haipo tena, bali utukufu wa Mungu unaanza kuonekana. Ndio maana unisikilize, kwenye ndoa yoyote ambayo uamsho umetokea kwa wa Mungu, uamsho wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameingia, ameachilia nguvu zake, ameachilia ujazo wake, ile ndoa inageuka, haiwi ndoa ya kawaida, panaitwa patakatifu kwa Bwana, yani ndoa takatifu. Utakatifu wa ndoa hauji kwa sababu umefunga kanisani. Hauji hivyo. Utakatifu wa ndoa unakuja kwa sababu Mungu ameingia kwenye mifumo ya maisha yenu kama wanandoa. Hauji kwa sababu tumevaa pete. Unakuja kwa sababu Mungu ameingia. Kwa sababu anayefanya kitu kiitwe kitakatifu ni Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana unaona hata alipokuwa akiwaita watu wamtumikie, anasema nikabidhini mimi, wawekeni mikononi mwangu. Tunachagua wazee wa kanisa, tunasema tuwakabidhi mikononi kwa Bwana. Kwa nini tunawakabidhi mikononi kwa Bwana? Tunapofanya yale maombi kuwakabidhi mikononi kwa Bwana ili wawe mali ya Mungu na Mungu awatakase, awafanye kuwa watakatifu kwa Bwana. Kama unanielewa sema amen. Andika na mstari Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7 mpaka wa 8, utaona habari ya sauti na habari ya uzuri wa Mungu. Mungu, nataka nikuone. Mungu ni mzuri kuliko unavyofikiri. Ukimpata Mungu umepata yote. Ukimpata Mungu umepata yote. Ukimpata Mungu umepata yote. Basi andika vitu vichache hivi, takuwa nakueleza mbele ya safari. Jambo la pili, uhusiano wa uamsho na utukufu wa Mungu. Jambo la pili, uamsho hurejesha uhusiano wa kweli na Mungu na hukuza utukufu wake. Mungu hatuiti ili tufanye kazi yake. Mungu anatuita ili tuwe na ushirika na yeye. Na ndio maana usilizike na kumtumikia Mungu. Tafuta kuwa na ushirika naye. Uzuri wa Mungu ukitaka umfurahie, kipaumbele namba moja kinatakiwa kiwe ni ushirika wako na Mungu. Nataka kuwa na ushirika na Mungu. Sasa uamsho huwa unarejesha uhusiano wa kweli na Mungu.
Na uamsho huwa unakuza au unafunua utukufu wake. Uamsho huwa unarejesha uhusiano wa kweli na Mungu. Kwa unaweza ukawa na uhusiano na Mungu lakini wa uongo. Wa uongo uongo. Mimi na Mungu ni kitu kimoja, muongo. Hauna ushirika na Mungu. Usifurahie kutumika. Hatukuitwa ili kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Tumeitwa ili kuwa na ushirika na yeye, kuwa na fellowship na yeye. Na utumishi unatakiwa uzaliwe kwenye ushirika. Ushirika ni uhusiano wa kina kati yako na Mungu. Utumishi wowote, iwe kuimba, iwe kuhubiri, iwe kuomba, kuzaliwe ndani ya uhusiano wako na Mungu ulio mzuri. Ndio maana ukijikuta umeshaanza kuimba, umeshaanza kumtumikia Mungu, rudi tena, mwambie Mungu, achilia uamsho ndani yangu, niokoe. Nataka kuwa na ushirika na wewe. Roho Mtakatifu, nataka kuwa na ushirika na wewe. Nataka kuwa na ushirika na wewe. Nataka kuwa na ushirika na wewe. Wakati unaomba maombi ya namna hiyo, Roho Mtakatifu atakacholeta ni uamsho ndani yako wa kukuvuta karibu na yeye. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, utakutana na maneno mengine yanasema, njooni tumrudie Bwana, atatufufua siku ya tatu tupate kuishi mbele zake. Sikiliza hiyo sentence. Anasema tumrudie Bwana, atatufufua siku ya tatu tupate kuishi mbele zake. Maana yake kuna namna usipomrudia Mungu wewe hauishi. Hata kama upo kanisani, kuna namna usipomrudia. Anasema njoni tumrudie Bwana, atatufufua. Lile neno atatufufua, maana yake atatuamsha, maana yake atarejesha maisha yetu, atatoa uzima ndani yetu. Lakini Mungu anachotaka tumrudie, tumrudie. Tunamrudiaje? Kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba ya kweli. Alafu anasema atatufanya tuishi mbele zake. Mbele zake maana yake nini? Uweponi mwake. Na ndio maana leo watu wengi kuokoka sio shida, lakini kipengele cha kuishi ndani ya uwepo wa Mungu imekuwa changamoto. Mandorobos. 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 Jesus. Kanda rabashanda. Ushirika na Mungu, ushirika na Mungu. Fellowship with God. Fellowship with God. Ushirika na Mungu, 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 ushirika na Mungu. Ukiomba na Mungu, ukihubiri na Mungu, ukifanya biashara na Mungu, ukilima na Mungu, ukilala na Mungu, ukitembea na Mungu. Ushirika, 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 ushirika na Mungu. Huu ndio uamsho. Ni wito wa kurejea kwenye uwepo wake, wito wa kurejea magotini pake, wito wa kurejea ndani yake. Mungu anataka tuishi ndani yake. Mungu anataka tuishi ndani yake. Nje yake hakuna maisha, ni kujidanganya. Maisha yako ndani yake. Chochote unachofanya nje yake yeye ni kujidanganya, ni kujidanganya, ni kujidanganya. Ndani yake ndiyo kuna maisha, na huu ndio uamsho. Ndani yake uwezo alioweka ndani yetu utaonekana. Maisha mapya yanaanza, mamlaka inaanza kufanya kazi, nguvu za Mungu zinaanza kutenda kazi, uwezo wa kimungu unaanza kuonekana. Lakini ni baada ya kuamka, ni baada ya uamsho, ni baada ya kurejea mbele za Bwana kwa toba, kumlilia Mungu aliye hai kwamba Mungu ni rehemu, kwamba Mungu ni Nisamehe. Mungu fufua maisha yangu. Mungu rejesha maisha yangu. Mungu tengeneza maisha yangu. Ninataka kukaa na wewe, kuishi na wewe, kutembea na wewe, nilale na wewe, nile na wewe, niishi na wewe, nifanye biashara na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Hajawahi kumwacha mtu wa namna hiyo. Hajawahi. Kasome Mwanzo mpaka Ufunuo. God will never disappoint you. Will never disappoint you. Hawezi kukuangusha. Mungu hajawahi kumtupa yoyote aliyekubali kukaa mikononi mwake. Mungu hajawahi kumwacha mama yoyote. Atapita kwenye mapito, atapita kwenye vilio, lakini ile kwamba amemshikilia Mungu aliye hai, kuna saa ya utukufu, kuna saa ya kupiganiwa, kuna saa ya kuinuka, kuna saa ya kuwa hai. Tengeneza ushirika wako na Mungu aliye hai. God will never disappoint you. Mungu hawezi kukuangusha. Mungu hawezi kukuacha. Kasome maandiko watu wa mahali pengine anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Anasema, je, mwanamke aliyemzaa mtoto wake mwenyewe anayenyonya anaweza kumwacha? Anaweza kumtupa? Anasema yes, mwanamke wa namna hiyo anaweza kumtupa, lakini mimi Mungu sitakutupa wewe, sitakusahau wewe, kwa kuwa nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mahali ninapogeuka na kuona, mahali unapopita na kuona. Yule aliyejenga ushirika na Mungu, Mungu anaweza kuwa na wewe hata mahali ambapo watafikiri unakufa, lakini watakuona ukiwa hai, kwa sababu yeye amekuchora, kwa sababu yeye amekutengeneza, kwa sababu yeye yuko na wewe. Ndio maana tengeneza ushirika na Mungu aliye hai. Acha, acha, acha kuwa na uhusiano wa uongo uongo, kuwa na uhusiano wa kweli. Ukirudi mbele za Mungu utaishi mbele zake, utaishi. Mandorobosi mama kanda rabashanda. Kwani mimi nahitaji nini? Ushirika na Mungu. Mungu atakuchukua siku moja, utaenda kukaa naye. Siku kiacha hii dunia, maisha yako yako salama. Mahali ambako mke wako hawezi kwenda na wewe, wala mume wako hata kwenda na wewe, lakini yeye, he will be there. Atakuwa pale, atakuwa pale, atakuwa mahali ambapo ndugu zako hawawezi kwenda na wewe, marafiki hawataenda na wewe, lakini yeye atakuwepo, yeye atakuwepo, atakuwepo hata baada ya kuondoka hapa duniani. Wakati kila kitu ulichokuwa nacho umekiacha, yeye atakuwa na wewe mahali ambako mwanadamu hawezi kuwa na wewe. Ndio maana jenga ushirika na Mungu, acha kuwa na mahusiano ya uongo uongo. Mwambie Bwana, mimi ninarudi kwako, mimi ninarejea kwako, fufua maisha yangu na maisha yako yatafufuka. Simama kwa miguu yako. Mando robos. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Hatuna Mungu mwingine, watu wa Mungu. Hayuko Mungu kama yeye. Huyu ni Mungu wa ajabu. Ukimshika atakushika. Ukikaa naye atakaa na wewe. Ndio maana Daudi alimuhusia mwanaye akasema, mwanangu, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako. He will never disappoint you. Mungu hawezi kukutupa. Hata kama kila mtu anakudharau, Mungu hawezi kukutupa. Hata ukae uzungukwe na wachawi, uzaliwe familia ambayo unaamini giza, umeolewa au umeoa kwenye familia ambayo wanaamini giza, lakini God will never disappoint you. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda, kwa sababu aliye upande wako ni mkuu sana. Mshike Mungu aliye hai, mshike Mungu aliye hai, hata kuacha.
Watumishi wapo wanapita, mimi nipo nitapita, lakini Mungu anadumu milele na milele. Yeye anakuaga na watu wake mahali ambapo hata manabii hawatakuwepo, watumishi hawatakuwepo, wainjilisti hawatakuwepo, wachungaji hawatakuwepo, but God will be there. Yeye atakuwepo pale pale. Mshike Mungu. Funika macho. Funika macho yako. My Lord.
Sauti yako nikasafiwe kwa sauti yako nikasafiwe kwa damu
Kwa damu
ya kuangikwa kwako.
nime
Nimesogea mtini ya kuangikwa kwako.
nime
Nimesogea mtini pako. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
ni
Mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka
ni mnyonge, ni mnyonge,
mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka
nime
nimesogea mtini pako. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Macho yako mbele za Bwana. Yeye atatufufua siku ya tatu ili tupate kuishi mbele zake. Unajua maisha yako hayako sawa, ushirika wako na Mungu aliye hai. Unasikia kwa toba ya kweli kutoka moyoni, unasikia mwenye dhambi, Na moyo wako umepondeka mbele za Mungu aliye hai. Unasema, Mungu, mimi mwenye dhambi, lakini ninakupenda na kuhitaji wewe kwenye maisha yangu. Uyafufue maisha yangu. Unasikia toba ya namna hiyo, unasikia moyoni kwa kumaanisha kwamba Mungu ni rehemu, ni rehemu Bwana. Maisha yangu yamebeba vitu vingi na vingi sio vya kwako. Unamwambia Mungu ni rehemu, ni rehemu Bwana, ni rehemu, unirejeshe maisha. Unasikia toba ya kweli, unasikia moyoni. Kama unaweza kusogea mbele kwa unyenyekevu, unasikia toba ya kweli ya kumlilia Mungu. Kuna watu maisha yao yanafufuliwa leo. Kuna watu, kuna urejesho mpya unatendeka kwenye maisha yao. Unasikia toba ya kweli, unaweza ukachukua hatua ukasogea mbele kwa unyenyekevu mkubwa, ukasogea mbele. Unasikia toba ya kweli ya kumlilia Mungu. Unaweza ukachukua hatua yako ukasogea mbele kwamba Mungu ni rehemu, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mwanao, ni rehemu Bwana. Unasikia toba ya kweli moyoni kwamba nataka ushirika na Mungu, nataka ushirika na Mungu aliye hai. Unaweza ukasogea mbele, ukasogea mbele kwa unyenyekevu kabisa. Unasikia toba ya kweli, na ukisogea mbele, nyenyekesha moyo wako mbele za Mungu. Nimekwambia Mungu ndiye anayetoa uzima, Mungu ndiye anayerejesha, Mungu ndiye anayetengeneza maisha ya watu. Unasikia toba ya kweli, usiogope kukaa nyuma. Unasikia moyoni kwamba niko tayari Mungu, ninarejea niishi mbele zako. Wengine wanarejeshwa, kuna wengine watamuona Mungu katika viwango vingine. Ile nguvu iliyofifishwa inarejeshwa kwenye maisha yao. Ufa ndani yangu, fufua moyo wangu, fufua roho yangu, fufua maisha yangu, yafanye kuwa hai kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba juu ya mlango wowote nilioufungua unaotokana na dhambi, unaotokana na makosa, ukafungulia roho mbaya za uharibifu kwenye maisha yangu, ukafungulia nguvu mbaya ya uharibifu kwenye maisha yangu. Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, jioni ya leo ninarejea kwako, ninarudi kwako. Okoa maisha yangu, okoa roho yangu, nifanye kuwa wako, nifanye kuwa wako kwa upya kabisa. Rejesha utukufu wako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa kwa toba. Omba mwenyewe, mlilie Mungu mpaka kule nyuma. Funika macho yako usishangae. Kuna urejesho unatokea. Jesus, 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 Jesus. Pokea hiyo neema. Pokea neema hiyo binti. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Pokea hiyo neema.
Jesus, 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 Jesus. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba, usiache. Nguvu za Bwana zinapita. Nyenyekesha moyo wako mpaka kule nyuma. Sasa pokea sasa mchana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yako yafufuke kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, imekuwa. Yes, imekuwa. Yes, imekuwa. Yes, imekuwa. Yes, imekuwa. Yes, imekuwa. Hai. Ajenda yetu ni kukurudia wewe na kuwa na ushirika na wewe. Nisaidie mimi na watumishi wako na watu wako hao. Tupe neema ya kunyenyekea. Usiku wa leo uwe usiku wa toba mbele zako na kurejea kwenye uwepo wako. Msaidie mtumishi wako huyu, msaidie mama huyu, msaidie dada huyu, msaidie baba huyu ambaye amesikia neno hili jioni ya leo. Anapoondoka hapa, uwepo wako, neema yako, rehema zako zisifarakane naye. Nenda naye Bwana, tangulie nyumbani kwake, kitanda chake na kigeuza kuwa madhabahu yako, na ninaachilia damu ya Yesu kwenye hicho kitanda na hiyo nyumba anayoiendea, akutane na amani, akutane na wewe nyumbani, katika jina la Yesu aliye hai. Usiku wa leo ni usiku mtakatifu wa kurejea mbele zako e Bwana kwa toba, na watakapokuwa wanaomba na wale wanaojiandaa kuja kwenye morning glory, Bwana wakumbushe masaa ya asubuhi kuamka na kuwahi, lakini wasaidie watu wako hawa, kutana nao Bwana, wauone utukufu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki sadaka zao, bariki sadaka zao kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amen.